Punde tu mara baada ya kutolewa taarifa ya kuvunja mkataba ama kufikia makubaliano ya pande zote mbili, Young Africans wakachukua muda mchache sana na kuweza kumtambulisha kocha mpya Miloud Hamdi ambaye alikuwa kocha mkuu, alitambulishwa kama kocha mkuu wa klabu ya Singida Black Stars, ndiye ambaye amekwenda kurithi mikoba ya Sead Ramovic. Na kwa namna ambavyo ilivyo hapa ameweza kutoa wasifu wake, lakini pia profile yake. Amezaliwa mwezi Juni 1971, ni Algerian French, yani ana uraia pacha wa Algeria lakini pia Ufaransa. Ni coach ambaye ni professional kabisa na amefundisha Europe, Africa na bara la Asia. Lakini uzoefu wake kwenye kazi, nikiangalia hapa katika timu zote hizi alizopita alikuwa ni head coach, kocha mkuu. Alipita Al Khaldia mwaka 2023 2024, na hapo baada ya hapo ndo akatimukia Singida, lakini JS Kabylie 2022 2023, CS Constantine waliocheza na Simba juzi kati hapa 2020 2021 kama kocha mkuu, lakini Al Samia 2019 2020 alikuwepo hapo pia kama kocha mkuu. Usmama USM Alger, tunamkumbuka vizuri, tunawakumbuka vizuri USM Alger, Yanga walicheza nao kwenye kombe la shirikisho hatua ya fainali, lakini 2018 2019 Hamdi ndo alikuwa kocha mkuu. Al Ittifaq 2012 2015 alikuwa kama kocha mkuu, lakini Marseille Consolat 2009 hadi 2013 alikuwa kama kocha mkuu, na San Remes 2006 mpaka 2008 alihudumu kama kocha mkuu. Education, ana diploma kutoka tunaita shirikisho la mpira wa Ufaransa kule, alikuwa yuko na daraja la diploma, lakini ana coaching license ya UEFA daraja A. Anaweza kuzungumza lugha nne: Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu na Kiitaliano. Mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata ni alikuwa mshindi wa ligi ya Algeria 2015 2016, lakini pia aliweza kuwa champion wa mashindano ya ligi ya hii ni Ufaransa, Championnat National 2011 2012, lakini ni finalisti wa CAF Champions League 2015 2016. Mmeona nini kwenye huu wasifu wa kocha Miloud Hamdi?
Kwani ulikuwa na haja gani ya kutuandikia wasifu?
Umjue kiundani coach.
Yaani ulikuwa na haja gani? Mbona wamekuja makocha ambao wana profile yoyote hapa na wamefanya vizuri.
Under pressure.
Lakini wamekuja makocha ambao wana profile kubwa hawajaeneza hata miezi saba wakaondoka. Kwani Benchikha sasa ameondoka tu juzi? Profile ya Benchikha huyu jamaa anaishika. Lakini sasa ameondoka. Unajua yani nafikiri sijui, lakini wanajaribu kutengeneza hype ambayo haina maana yoyote kwao yani. The best thing kwao Yanga kwa sasa ni viongozi kutoka mbele kusema kwa nini huyu kocha ameondoka, kwa nini fulani yuko. Kwa sababu unajua ipo hivi. Ukiangalia kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga, yani namna wanavyo communicate na mashabiki, yani imekuwa rahisi sana, yani imekuwa easy sana yani. Umeona? Kwa mfano makocha, yani, mimi naamini mashabiki wote wa Yanga sasa hivi, labda kama kuna mashabiki wa Yanga wanajua kwa nini Gamondi ameondoka, labda ni asilimia 0.009. Umeona? Lakini the rest of them hawajui. Yani timu haijasema kwa nini tumeachana na Gamondi, haijasema. Timu haisemi kwa nini tumeachana na Ramovic, haisemi. Mnajua kutuwekea tu wasifu hapo. Kama kwenye huo wasifu sio wangeunganisha basi wameingia naye contract ya miezi mingapi basi waseme na wao. Unaweza kukuta miezi sita. Kipindi Ramovic anakuja Yanga alisema ni miezi sita. Si mpaka watu waanze kupekua pekua huko chini sasa kumbe miezi sita bwana. Umeona? Kwa hiyo kuna moments unafika yani taarifa muhimu hawawapi mashabiki wao. Taarifa za ovyo ambazo hazina maana yoyote ndo anawapa mashabiki. So mimi kujua si kocha ana leseni A si na nini, hiyo sio kazi ya mshabiki, umeona? Mshabiki pia ana source nyingine ya kutafuta, umeona? Kuna source nyingine nyingi ambazo mshabiki anaweza akaingia akajua profile ya kocha wake. Lakini kuna vitu vya muhimu kabisa ambavyo wewe kama timu ndo unatakiwa umpe mshabiki wako. Kwa sababu vipo kwako, yani wewe ndo chanzo, vinatoka kwako kumwambia labda coach tunamlipa shilingi ngapi, coach tumeingia naye contract ya muda gani, coach sijui labda atapewa mahitaji haya na haya na haya. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo mshabiki anavijua directly kutoka kwenye timu yake, kwa sababu wewe timu ndio source na ndio unampelekea nani moja kwa moja. So hizo si hata Google ukiingia unazikuta. Kwa sababu wao wenyewe Yanga unazikuta wamechukua Google huko, umeona? Google si hata mshabiki akiingia anakuta. Kwa hiyo kuna moments taarifa ambazo mshabiki anazitaka kutoka kwenye klabu yako moja kwa moja, wewe kama klabu ndio unatakiwa uwe responsible umpatie yani.
Kwa sababu hapo walishakuja makocha ambao wana profile ya kawaida. Gamondi wakati anakuja Tanzania, mara ya mwisho kuwa na taji la ubingwa ilikuwa ni miaka 20 iliyopita. Yaani ule msimu Gamondi anatoka Tanzania, miaka 20 nyuma ndo mara ya mwisho alichukua taji la ligi. Lakini si amekuja hapa, si amechukua taji, si ndio? Si amechukua makombe yote hapa ya hapa ndani. Si amechukua FA, amechukua ligi kuu, si ndio? Ambao tunasema hapa ndo the most preferred title ambazo zipo ndani yetu. Si ameifikisha Yanga stage ambayo Yanga hawakuwahi kufika sijui miaka 20 na ngapi huko, miaka 20 sijui 30 huko, umeona? Sasa hizo profile mimi sioni kama zina maana yani sana wao kuziweka kuzinarrate pale. Mimi sioni, yani mimi siona umuhimu wake hiyo taarifa ile. Sijui labda ni hype tu, lakini kwa hili sakata unaona klabu ambayo ina viongozi professional ambayo inafuata misingi ya football professional, ni wakati sasa wa viongozi wa Yanga sasa kutoka, kwa sababu hili jambo la kufukuzwa coach sio jambo la msemaji, umeona? Kwa sababu timu ina rais, si ndio? Na by default kwenye katiba ya Yanga, by default rais ni msemaji wa klabu yani. By default. Maana yake anaweza katoka front akazungumza jambo lolote lile la klabu. Sasa kama yeye anaweza katoka azungumze jambo lolote la klabu, ni wakati wake sasa yeye kutoka kuzungumza na mashabiki wanachama wa klabu ambao kila siku hao ndio wanang'ang'aniza waende uwanjani.
Ehe, Mchovu, kwako wewe, huu wasifu wa coach umekuonyesha kocha pengine ni wa aina gani, lakini pia nini hasa ambacho pengine mashabiki wanaweza wakawa na matumaini nacho kutoka kwake?
Naam, mimi binafsi nimenoti vitu kama vitatu vinne kutoka kwenye wasifu wake. Cha kwanza, uzoefu alionao. Ukitazama tu kwenye wasifu wake, kaanza kufanya kazi mwaka 2006, alafu kaenda mpaka mwaka uliopita 2024.
2024.
Takriban miaka 18 yupo kwenye tasnia ya football kama kocha mkuu kwenye vilabu vyote alivyopita.
Kocha mkuu.
Na katika miaka 18 hiyo tunaozungumza ya uzoefu wake, amepita kwenye vilabu vikubwa vitatu barani Afrika.
Kwa msimu mmoja mmoja lakini.
Naam, utazungumzia USM Alger, utamzungumzia RS Berkane na CS Constantine.
Ndio.
Huko kote amepita kama kocha mkuu na ni vilabu vikubwa kweli ndani ya nchi ya Afrika. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimelinoti na ni kubwa sana kwenye wasifu wake. Jambo la pili nitakalolizungumza nadhani elimu yake. Ana leseni ya diploma A ya UEFA. Manake amesoma Europe. Na tunajua standard ya mpira ilivyo, Neema, na siku zote eneo ambalo unaenda kupatia elimu yako inaleta picture ya wazi kwamba upo kwenye levels gani za ufanisi wa hicho kitu ambacho wewe unakifanya. Kaichukulia Ufaransa. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kinaonyesha elimu yake pia iko vizuri. Lakini jambo la tatu, lugha. Kocha anazungumza lugha 4. Just imagine. Ni kocha, inatupa picture ambayo ana uwezo wa kufundisha kwenye mataifa mengi kama kocha mkuu na kuhakikisha wachezaji wakakipata kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji moja kwa moja. Unajua kuna utofauti wa kuwasilisha taarifa mwenyewe hivi direct kwa mtu na kutafsiriwa. Yaani mtu anayetafsiri anaweza akaiwasilisha kwa namna nyingine wasiipokee, naam, kwa the way ambavyo wachezaji walikuwa wanatakiwa kuipata.
Namna tofauti ya of course.
Kwa hiyo hiyo pia inaongeza kitu ndani ya wasifu wake na kile ambacho anaweza akakifanya akiwa na Young Africans. Jambo la mwisho nililolinote na la msingi ni finalist wa CAF Champions League. Imagine vilabu vyetu vya Tanzania, Simba na Yanga vyote kwa pamoja, targets zao zote ni kwamba siku moja waje kutoa taji la CAF Champions League, wafike hata kwenye hatua ya fainali. Sasa ili ufikie huko unahitaji makocha ambao wana uzoefu na kufahamu namna gani walikuwa wanaichukua hiyo safari mpaka kufikia pale walipofika. Ukikompea tu hiko kipengele tu na kile cha Ramovic. Tukumbuke kwamba Ramovic anaifundisha Yanga, anaipeleka kwenye CAF Champions League. Nadhani ilikuwa ni mara yake ya kwanza anaenda kwenye michuano ile, tofauti na ilivyo kwa huyu aliyekuja kwa sasa hivi.
Ya kwanza, yeah. Hamdi.
Kwa hiyo inaleta picture ya wazi kwamba Yanga wamepata mtu ambaye pengine anaweza kuwafikisha pale walipofika. Nimalize kwa kusema hivi, hapo nimezungumzia wasifu wake, namalizia kwa kuzungumza ile hoja aliyozungumza Raymond mwanzoni kabisa kwamba Una present wasifu wa mtu, lakini wasifu sio utendaji kazi.
Raymond.
Yaani kuna possibility kwamba ukamleta mwalimu akawa na jina kubwa, hata wachezaji ni scenario ambayo huwa inatokea, akawa na jina kubwa na ana wasifu mkubwa, lakini akaingia ndani ya ligi yenu, falsafa zake na namna yake ya ufundishaji isiwape yale matokeo, Kwa hiyo hoja ya mwisho inayobakia ni kwamba siku zote kwa mwalimu yoyote ni kwamba aje na atimize yale malengo ya klabu.
Matokeo yakawa madogo. Isiendane na ule wasifu wake.
Swala la wasifu wake umekaa vipi utabakia pale na.